Na tupate matokeo. Yaani isiwe kwamba ili tushinde ni lazima tupewe muda fulani ama tucheze muda fulani, na imedhihirika hilo. Mechi zetu zote za makundi tumecheza saa 1 na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Lakini mechi hii dhidi ya Wydad Athletic Club tumepata muda wa saa 10 kamili jioni, na hii ni baada ya kuomba CAF bane, mechi yetu hii kwa kuwa itakuwa ni siku ya sikukuu, tunaomba iwe majira ya saa 10 ili kila mwana Simba, kila Mtanzania apate nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona mnyama anafanya yake. Kwa hiyo CAF wametukubalia na wameturuhusu, mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimeingia kambini hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi, maalum kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya mtani wetu ambao tulimpelekea moto goli 2-0. Siku iliyofuata kwa maana jana Jumatatu, vijana wakapata muda wa kupumzika. Wamefanya kazi kubwa, kumnyoa mtu sio jambo dogo. Kwa hiyo tukapa muda wa kupumzika, wa relax, wa enjoy, wajiandae kisaikolojia, kwa sababu jambo kubwa zaidi lipo tarehe 22. Kwa hiyo jana wakapumzika vijana, na hii leo saa 3:30 asubuhi vijana wote wameingia kambini, na saa 10 kamili jioni tunaanza programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kwa muda mrefu hawajaonekana baadhi ya wachezaji na maswali yamekuwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio Kanouté, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote huu ambao amekuwa nje. Hivyo hii leo Sadio Kanouté atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fiti kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania One, aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aishi Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia kesi ya Aishi Manula.